Na mafuta ya petroli yameongezeka kwa asilimia 19.09 kwa mwaka, lakini kwa mwezi mafuta ya petroli yameongezeka kwa asilimia 18.97.
Kwa majina naitwa Ali Ahmadi Ali, mkazi wa Mahonda. Kuhusiana na tatizo la upandaji wa mafuta, kweli imekuwa changamoto sana kwa sisi ambao tunatumia vyombo vya moto. Shanifahamu hapo eh? Kwa sababu sasa hivi lita inasimama karibia 4,000 kasoro 200 au 100 na something hivi. Unaona eh? Wakati hapo mwanzo tulikuwa tukinunua lita shilingi 3,000, 2,800, lakini yani amepanda kwa kasi sana.
Kuadimika kwa mafuta ya diesel, ni kweli tulikuwa tuna tatizo hili kwamba meli ya mafuta kidogo ilichelewa, kwa hiyo tulikosa mafuta ya diesel, na sasa hivi mafuta tayari yameshashushwa. Kwa hiyo tukifika mida kama ya saa 5 hivi itategemea na usambazaji, lakini mafuta tayari yashakuwepo katika bohari za mafuta na yanaendelea kusambazwa.
Naitwa Marizia Abdullahi Njao, ni mkazi wa Unguja Magharibi A. Yaani kweli umeathiri vitu vingi sana. Nadhani kama viongozi husika wangejaribu kukaa na kujadili kujua ni jinsi gani ya kuweza kupunguza japo kwa udogo au kwa uchache kutegemea nchi ambazo zinaweza kujitegemea zenyewe. Kama hususan hivi haya mafuta, kila kitu sisi tunategemea nje. Lakini kama tungeweza kuweka ni jinsi gani ya kujitegemea sisi wenyewe, hata hii mfumuko wa bei sasa hivi usingetokea hivyo. Kwa hiyo yani viongozi husika wanatakiwa waangalie hili.
Jina Kasimu Azizi, mkazi wa Mahonda. Kutoka biashara yangu ya bodaboda inayofanya inaniingizia, kuna muda pia inakuwa haniingizii, kwa sababu kuna kuwa na changamoto za mafuta kupanda bei kama hivyo, na abiria wanakuwa haipandi bei, nauli zao zinakuwa kama hivi bukubuku mara 2000. Kwa hiyo ukicheki kufikiria mpaka unapata pesa ya mafuta inakuwa kidogo sana. Serikali yetu mimi naishauri ipunguze hizo hali za mafuta, bei iwe bei ile ile, kwa sababu sisi wenyewe tunapata hasara, si unajua iwe bei ile ile ya mwanzo, kwa sababu sasa hivi changamoto zipo kubwa.
Wengi wenu mnajua kinachotokezea duniani ambacho kimesababisha mfumuko wa bei, na sio hapa kwetu tu, hata huko kwenye nchi ambazo wenyewe ndio wanachimba hayo mafuta. Kama sasa hivi Dubai ukiangalia lita ya mafuta inauzwa 3,500, karibu sasa na ambayo tunaiuza sisi hapa.
ZanTV TZ Online.